Ikawa yeye Kleist alifanya kazi railway, akapewa contract ya railway kwa anachukua ile chokaa kutoka Kigamboni anaileta na jahazi mpaka Malindi Wharf pale pale, inatiwa kwenye treni inakwenda Ilala Kutshed pale.
Mhm. Mhm.
Kutoka pale ndo wanasambaza nchi hizo. Siku zile nyumba nyingi zikipigwa chokaa. Sasa nyumba zote za kota za railway chokaa walikuwa wanapigwa mzee Kleist. Ile ndio ikamtajirisha sana, si kidogo, kwa sababu hapa alikuwa na nyumba kama sita, na make Kipata alikuwa na moja, afu kuna nyingine New Street ambayo sasa hivi ni Lumumba, alikuwa na moja pale ambaye ile alimjengea mke wake. Alafu alikuwa na nyumba nyingine mtaa wa Kick Street, sasa hivi unaitwa Lindi. Alafu alikuwa na nyingine moja mtaa wa Stanley ambaye sasa hivi ni ulikuja kwa Agre, sasa hivi ni Maxim Bwana. Alafu alikuwa na nyingine mtaa wa Faru, na zote hizo zimepangishwa. Alafu alikuwa na shamba kubwa sana kwa Kinyerezi. Hilo shamba nilipata kuona mpaka ile hati yake, alikopesha pesa Mwarabu, ile ndio ilikuwa security.
Kulipa.
Yule Mwarabu alishindwa kulipa, ndo nikaiona na ile signature yake, ile mwandiko wa Kijerumani umelazwa ule wa kalamu.
Kulipa.
Unaona ile? Naona shamba la mzee Kleist akachukua ile kwa Mwarabu, akachukua pesa kwa baba akashindwa kulipa, akampa baba. Hilo shamba mpaka leo lipo. Mpaka leo lipo. Maana nakumbuka bwana alikuwa anakwenda kule, mara alikuwa ananiambia, nakwenda kwenye shamba letu bwana. Sasa mzee Kleist mpaka anafariki akawa naye amewacha katika hali nzuri nzuri sana kimaisha.
Mm.
Na katika wale alikuja kufanya biashara zaidi alikuwa ni Bwana Ali. Lakini hii ndio kwa mukhtasari ndio mzee Kleist. Na alikuwa na rafiki yake tajiri mwenzake vile vile Azizi Ali. Yeye alikuwa anajenga majumba haya. Azizi Ali tajiri sana. Na saa kama hizi pa nyumbani kwake mtaa wa Stanley Maxim Bwana pale wanakutana wazee wote na mzee Rupia yuko pale, wanakunywa kahawa pale jioni.
Mm.
Hao ndo wazee wa Dar es Salaam.
Aise, nashukuru sana. Labda pengine mwisho tu kwa kumalizia, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinavutia katika jiji la Dar ni zile tunasema majengo yale ya kihistoria ambapo mpaka walikuwa wanaandika labda 1930, 1940. Sasa hivi majengo hayo hayapo na hata nyumba chache chache tu, majengo machache ndio tunaona ukipita, na hadi ukiona unashangaa kwa nini waliandika hivi, wengine wanajiuliza kwa nini waliandika hivi. Yaani labda pengine kwenye hili una lipi la kuzungumza, kwa sababu sasa hivi majengo hayo yakijengwa huwa hayaandikwi miaka.
Mimi nitakwambia nyumba moja tu ndio ambayo inasikitisha, nadhani ya wengi, Old Boma alijenga Said Majid, ilikuwa pale mbele inatizamana na Dau Wharf, pembeni tu pale nani ya City Hall kulikuwa na Old Boma, walivunja ile, sijui kwa nini wamevunja ile nyumba hiyo.
Eh,
Na ya pili New Africa Hotel wajenga Jerumani, wameivunja ile wakajenga ile jumba zuri la sasa hivi.
Kulikuwa kuna hoteli pale.
Oh, kila picha zake utapenda. Maana unaweza kujiuliza kwa nini wasiweke ile ndani na ile hoteli ikajengwa na ile nyumba ya zamani ikawepo pale pale.
Mm.
Wenzetu vunja nyumba kama hiyo, utii nyundo kwa nyumba kama ile. Ukate mti utakuja kuvunja nyumba. Nyumba ina historia miaka 200 300, unavunja vipi? Mimi Bwana Ali siku hiyo napita pale nakuta ile nyumba imevunjwa. Nyumba ya mwisho ambayo Mzee Kleist alijenga ndio hiyo nakwambia mtaa wa Grey. Ya bwana, vipi utavunja nyumba kama ile? Mambo mangapi yanafanyika pale bwana? Pale ndio alipolala Mwalimu Nyerere pale. Pale ndio Bwana Abdul alipompokea Bwana Mwalimu Nyerere pale. Wamezungumza mambo mangapi pale? Machifu walikuwa wakitoka huko bara. Hii kabla Nyerere hajakuja kwenye siasa, Abdul ndo kaimu rais wa TAA na secretary.
Mm.
Wanakuja pale, wanafanya mipango. Unakwenda kuivunja. Wao wenyewe hawataki historia hizi bwana. Mimi nataka kwenda kuvunja nijenge nyumba pale nipate kodi. Na kwa kajenga nyumba si ghorofa 5 pale. Na ndio nyumba yake ya mwisho kajenga malizio na yeye mwenyewe akafa. Yuko pale. Siku moja mwambie Salma atakwenda kuonyesheni pale. Nasikitisha kuwa nyumba ambazo zina historia.
Mm.
Salum kavunja nyumba yake naye kaweka gorofa vile vile. Siku mimi nimefika pale, wallahi nimesikitika kwa sababu mimi niko na gari yangu natoka Tanga, mimi napaki pale kuna mlinzi, na mimi ndugu yake Salum naweka gari. Siku nakwenda pale naona nimesimama kwa muda mrefu safia. Kwanza nikasikitika nikasema Salum huyu anakwenda kuvunja jumba kama hili. Yeye itakuwa yuko wapi maskini? Sasa yule bwana na vipi, nikamwambia mzee, mimi wa hii nyumba hapa kwa ndugu yangu, nikija gari yangu napaki hapa. Akaambia mzee, sasa alikuwa huyu kalala, akamwambia mzee, sio sio paki tu gari yako bwana, kalala juu. Paki tu gari yako hapa. Nikapaki, akaambia yuko hapa hajaondoka. Nikasema alhamdulillah. Kwa siku tukaenda kwenye shughuli za hakika za harusi watoto wetu, tunapanda juu kule Roof Garden, tunastarehe, tuko hapa hapa tukaondoka.
Ulijua ameuza.
Najua kauza. Nilisikitika sana, lakini alhamdulillah tuko pale pale bwana.
Mbwiga, una swali jingine lolote la kuongezea?
Mitaa tu kama vile mfano Shauri Moyo, au ukija kuangalia mitaa kama vile Livingstone, Lumumba, hii mitaa imeitwa kwa maana gani au kuliko na
Eh? Mm. Mm. Eh, kama mitaa.
Lumumba kwa ajili ya heshima ya Patrice Lumumba.
Mm.
Nitakupa kwa sababu umetaja Lumumba.
Mm.
Bwana Ali sasa ananihadithia. Anasema mwaka 60 alikuja, 60 61 alikuja Edward Masengo Dar es Salaam. Edward Masengo alikuwa mwanamuziki mkubwa sana. Unaweza kumtafuta kwenye Google kumpata, akipiga gita na kuimba. Na alikuwa promoted yeye na Peter Komu. Huyu utaweza kuja kumhadithia kitabu kizima Peter Komu, huyu maarufu. Akasema alipokuja Edward Masengo akaniambia, bwana, mimi nataka tupeleke kwa Nyerere na Peter Komu. Nikamchukua, akasema siku zile Nyerere bado yuko hapa, alikuwa yuko Magomeni hapa.
Magomeni. Kuna hiyo nyumba yake ambayo unasema ni kumbukumbu.
Hapa. Na 60 bado yuko hapa, sio kama bado yuko hapa ama alikuwa and then Government House aliingia 61 mwalimu. Yuko hapa. Ndio vurugu zimeanza. Sasa akasema siku tumekwenda pale, mimi nilikuwa na mazungumzo yangu na Mwalimu Nyerere. Ali Sachs alikuwa mtu wa biashara na alikuwa amempeleka Peter Komu kumjulisha kwa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya biashara. Siku zile hawajamjua msimamo wa Mwalimu katika mambo haya. Na Ali Sachs yeye siku zote kwa mtu wa biashara. Na wakati huo kafungua kampuni wa mwaka 58 na kishaanza kutajirika. Mtoto mdogo lakini mapesa mengi. Kichochote yeye bwana Ali kumwambia tano anatoa. Anasema hatukuweza kuzungumza chochote kwa sababu alikuwa ameuliwa au kakamatwa Patrice Lumumba. Huko akamkuta Nyerere kwa kwenye hali mbaya sana. Akamwambia lakini tazama hali. Ndio nchi zetu hizi, wazungu wanatupa uhuru, alafu huku wanatufitinisha. Ndio Lumumba yuko wapi leo? Kwa hiyo inaonyesha ile mapenzi yake Lumumba alikuwa ndio ule mtaa ulikuwa New Street ule ambao alikuwa ofisi ya tano pale. Na hiyo ofisi ya tano alijenga babake Abdul. Mzee Classic alijenga ile nyumba mwaka 29 mpaka 63. Na iko picha kwenye kitabu changu utaiona siku ya ufunguzi. Classic yuko pale, huyu nani katika kina Planted mmoja yupo pale, nani Ramadhan Machado yuko pale katika ule siku ya ufunguzi wa hiyo ofisi. Basi ndo ikapigwa Lumumba ule mtaa. Alafu Livingstone kwa sababu ya David Livingstone ambaye alikuwa mvumbuzi.
Mm.
Siku hizi siasa zetu wanawaita hawa ni wanaita makachero. Kuja kutuchimba tu afu wachukue nchi zetu. Na hiyo Kipata hiyo ni Chipata.
Ah,
Alipofia David Livingstone huko Zambia huko. Chipata.
Shauri Moyo,
Shauri Moyo lazima patakuwa na sijui, lakini nini ile Shauri Moyo lazima patakuwa na maana yake.
Na maana.
Mwananyamala.
Wallah sijui.
Mbwiga bwana.
Sijui.
Ah, I see.